Swala ambayo yanafungamana na masuala hayo ya usalama ni kwamba afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Lang'ata amemfyatulia risasi mara 7 mwanamke anayedaiwa kuwa mpenziwe kumpiga risasi mke wa jirani yake na kisha kujigeuzia mtutu wa bunduki na kujipiga risasi. Ngina Kirori ana mengi zaidi.
Kambi ya chifu wa eneo la Mugumoini Lang'ata ni eneo la tukio la uhalifu tangu usiku wa Jumapili, wakati afisa Mark Mulanda aliua jirani yake Fiona Chepkoech na mpenzi wake Rhoda Chepchumba wa umri 28 kabla kujipiga risasi shingoni. Inasemekana takriban saa 12 jioni afisa Mulanda alifika katika kituo cha polisi cha Lang'ata kuanza zamau ya usiku, lakini karibu mwendo wa moja alisema alitaka kuchukua sweta nyumbani katika kambi ya chifu. Kulingana na ripoti kutoka majirani, wanasema Fiona Chepchumba ambaye ni jirani wa Mulanda alipatikana nje akiwa ameuawa. Fiona alipigwa risasi mara mbili. Mpenzi wa Mulanda Rhoda alipigwa risasi mara 7 kabla Mulanda kujipigia risasi moja kwa shingo ndani ya nyumba.
Pata hizo habari mwendo wa saa 1 hivi kwamba kuna askari amepiga watu wawili risasi, na ambapo tuliweza kuja mpaka mahali pale, tukakuta kwamba pia OCS ametuma askari wake hapa, tukakuta askari wamezingira na they took over the scene. Fiona was sleeping outside there, lying helplessly, and the other bodies were locked inside the Mulanda's house.
Fiona Chepchumba alikuja Nairobi kumwona mumewe ambaye pia ni afisa katika kituo cha polisi cha Lang'ata, lakini ilikuwa safari yake ya mwisho baada ya kifo chake usiku wa Jumapili. Haijulikani sababu ya vita kati ya Mulanda na Rhoda, lakini kulingana na ripoti kutoka majirani, Fiona Chepchumba aliwasikia wakivurugana.
So tunafikiri ni labda ni mambo ya familia, lakini tunasema pole kwao. Swali ni ambalo tunajiuliza ni kwamba kwa nini alifanya.
Miili ya Fiona, Rhoda na Mulanda inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha Chiromo jijini Nairobi. Ngina Kirori, NTV.